Vile mnajua ni ghetto president ama bunge president Kenya mzima. Nimekuja kwanza nawashukuru kwa kuniita, kwa kunihoji hii mambo ya Hustler Fund. Mimi kama president ya ghetto nataka niambie President William Ruto ya kwamba wajinga ni wachache, vile ulisema wakati wa kampeni. Watu wanaweza kuwa maskini but huwezi kuwa wajinga kiasi hiyo. Mr. President, saa zingine ministers ambao umechagua hawana akili ya kupiga hesabu, then ungeita mimi nikupigie hesabu ya hii pesa, kwa sababu hii ni kucheza na watu na nyinyi ndio mnaenda kukula hii pesa. Ulipromise mama mboga, ulipromise vijana wa mtaa, ulipromise wale watu wa jua kali, ulipromise watu wa pikipiki. Mr. President, saa hii vijana wanaumia kwa mtaa, vijana wanaumiza watu na hao pia wanaumizwa na maskari, na hii yote inafanyika si kwa sababu vijana wanapenda, ni hii sinema ambayo mliwaweka. Na mimi nasema kwa sababu najua mko kotini mnanitafutia kesi ya ile mnaweza niwekea ili niwekwe ndani, kwa sababu mmejaribu na njia yote kuniita nikuwe kampi yenyu ambayo ni ngumu. Mimi siwezi kuwa upande yenyu. Nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi ya kwamba Mr. President, hiyo mambo ya Hustler Fund ambayo ulilaunch juzi ni ukora, kwa sababu kama we mwenyewe ambayo uko na bilioni ulijaribu kuapply hiyo pesa ikakutolea 2200. Gachagua ambaye kuna bilioni ambayo ni deputy wako ali apply ikakuja 3000. Mudavadi ambao juzi akifanyiwa ministry interview ya kukuwa prime minister ali apply ikakuja 1700 and something. Hasa kama hao washapata hiyo pesa na wanatumia M-Pesa zaidi kuliko hao watu wanauza mkokoteni, hao wako mkokoteni, watu wa wheelbarrow na watu wa nini, hao mama wanauza nini, watatoa pesa ngapi? Mimi nasema ya kwamba Mr. President, hata kama ni ujinga, tunaweza kuwa maskini lakini hesabu tunajua kufanya, si namna hiyo?
Ndio hiyo.
So Mr. President, kama hii pesa inaapplywa inakuja 500, mimi nakuuliza kama president wa ghetto, ulisema kazi mtaani ni ujinga, kwa nini basi ungereduce pesa kwa ile ilikuwa nalipwa hao vijana, kwa sababu hii ni profit mnataka kumake. Kwa nini mungesema ya kwamba kazi mtaani ikue but mreduce ikuwe hata 350 yao vijana wafanye in 2 weeks na mnawalipa, kuliko mnawadanganya na system ya ukora ya kwamba eti wanachukua hiyo pesa through hiyo system.
Kweli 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 kweli.
Ha? Mr. President, naona Mr. President, mimi nakuuliza kama president mwenzako, na mimi ndo nakaa na hao vijana, najua challenges ambao wanapitia. Wewe unasema ya kwamba hao vijana wana apply hiyo pesa na mnakata hiyo pesa, ikikuja hivi ni 500 shillings, tayari mnachukua 28, karibu 28% mshachukua. Safaricom inachukua na nyinyi pia mnachukua. Inamaanisha nyinyi ndio mnafaidika na hiyo pesa. Juu kama ni mama wa mboga amechukua 500 kutoka hapa Mukuru mpaka Marikiti kuchukua sukuma ni pesa ngapi? Juu kwa hiyo Hustler Fund anatumia fare ya kuenda. Inamaanisha anatoka huko na mguu na amechukua sukuma ya 100 ama 150. Mimi nakuambia Mr. President, juu hii pesa mlichukua 5 billion ambayo mmeweka kwa hii kitu. Saa hii kutoka jana vile mliapply mpaka jana ilikuwa sasa semekana eti vijana wamechukua hiyo pesa, wetu sasa chukua hiyo pesa 450 something million. Inamaanisha kutoka jana mpaka leo tunaongelelea 1 point something ama 2 billion. Mr. President, na hao vijana kwa mama hao ukiuliza hakuna mtu amepata hiyo pesa. Kwa nini pia mnauliza kwamba mtu kama ana access kwa hiyo pesa lazima aweke pin namba yake ya M-Pesa? Kwa nini mnataka kujua kwa akaunti ya mtu?
Hiyo ni makofi.
Mnataka kujua nini kwa akaunti ya mtu? Mr. President, mimi najua ulisema wajinga ni wachache na unasema ya kwamba uongozi yako ulipewa na Mungu. Mimi pia nakuuliza Mr. President, ulisema kama uko Korea ya kwamba election ya Kenya ilikuwa ni two groups, ilikuwa ni unbelievers na believers. Non-believers wali lose, believers walishinda. Sasa nyinyi ndio believers, Sisi ambao tulipiga kura pande hii tulikuwa non-believers, inamaanisha tayari Mungu pia uko nayo kwako, kwa sababu sasa wale wamebaki ni watu wa saitani. So mimi nakuuliza Mr. President, Mungu hawezi kukuambia ya kwamba hii ni conmanship ambayo unafanyia hao watu. Na mimi nasema bila kuogopa, na nasema bila kuogopa, na mimi nitawaambia bila kuogopa nyinyi, kwa sababu mimi life yangu naogopa kunguni na njaa. Hii mambo ingine ni sinema kwangu. Naambia wewe Mr. President, kabla hii pesa iende sana, ungerudisha kazi mtaani na hii pesa. 5 billion si pesa kidogo.
Kweli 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 kweli.
Unaona? Unaona?
Eh.
Na mimi nakuambia last in 2 weeks ago niliona ule Kindiki akisema, akitoa orders ya shoot to kill. Mimi sikatai ya kwamba security ni mbaya na security inafaa iwekwe, lakini mimi nauliza wewe na Kindiki, kabla mshoot to kill, mkinyanyasa hao vijana na mnaokona na ukora, mnatarajia nini? Mnatarajia nini? Every election mnacon vijana, every election vijana wanapiga kura, wakishapiga kura mnawaweka na sinema na kipindi. Enough is enough. Iko wakati na itafika ya kwamba tutawacha mambo ya political parties na tribe na region, tuwakujie. Mko ready? Mko ready?
Uko ready?
Mko ready? Na mimi naambia MPs na senators wale walichaguliwa, my friend, mlichaguliwa na watu, hamkuchaguliwa na wanyama, kwa sababu siku hii hata kutembea, wengine hata tangu wachaguliwa wanaogopa kutembelea watu. Hao watu waliwachagua muwatetee. Msichukue president ni kama yeye ndio deputy ya Mungu. Msichukue president ni kama yeye ni Nebukadneza. Mimi nasema hivi na naambia maskari, nyinyi pia mlikoniwa, mlidanganywa, mnaongezwa pesa. Sasa hata nyinyi pia mnahangaishwa. So vile vijana wanahangaishwa, nyinyi pia mnahangaishwa. Mimi nasema Mr. President, wacheni kukon vijana, wacheni kuumiza vijana. Vijana na wamama wao wako na shida kwa mtaa. Vijana wana hopes, vijana wamekatisha hopes. That's why kijana asubuhi akiamuka unapata anaanza mogoka saa 12 ili asahau inafaa owe, asahau inafaa alipe nyumba, anafaa ya kwamba anafaa kuwe na familia, anasahau ya kwamba inafaa ishi na mtu kwa sababu ya government. Enough is enough. Hatuwezi kubali vijana wanapotezwa, wanapigwa risasi pande hii, pande hii ingine, wengine wanapotea kwa pombe, pande hii ingine wanapoteza kwa mogoka, kwa sababu government wamekataa kuwapea hopes. So mmekataa kuwapea hopes, mimi nitawalead na nitawalead mpaka kwa ofisi yako. Lazima urudishe kazi mtaani ili urudishe crime chini.
Kweli. Kweli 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 kweli.
So mimi nasema ya kwamba by next week, naambia president by next week, na mnajua mnasemanga na nafanya. By next week nimekuwa na mkutano Dandora, nimekuwa na mkutano Mathare, nimekuwa na mkutano Huruma, nimekuwa na mkutano kila mahali kwa hizi kijiji. Leo usiku iko mahali na travel nikienda. Mr. President, nakuambia kama mtastopisha hii conmanship, hii uizi ambao mnafanya na maskini na mnasema nyinyi ni watu wa Mungu, mmefanya mimi nimewacha kwenda kwa kanisa kwa sababu pastors pia waambii nyinyi ukweli. Mimi nimewacha kwenda kanisa na siku ya mwisho nitaambia Mungu Ruto ndiye alifanya nilikosa kwenda kanisa.
Very good. Hapo.
So mimi nilisema hata juzi ya kwamba naenda kutoa jina yangu ya Ukristo. Vile ule boxer, ule the great boxer anaitwa Muhammad Ali the late, alisema ya kwamba mimi sitaenda kuwa wana Vietnam kwa sababu hakuna kitu wamenikosea. Wakati waliinsist, alisema jina yangu ya Kristo natoa, naitwa Muhammad Ali. Alifungwa miaka 4 ndani, akatoka na akasema I will be the greatest boxer in the world, na alikufa kama yeye ndio greatest. Mimi nasema mutafute kesi, muweke kesi gani, niwekwe ndani, niuliwe. Mimi bado ninajua ya kwamba nitasimama na ukweli ya kwamba mimi sifurahii. Ukienda sasa industrial area, majority wale vijana wako ndani pale wamewekwa na robbery stroke 2, ni watu wako na miaka 15 kuenda mpaka 22 years. Kwa sababu gani? Sisi vijana tukitembea na hii longi, ndio maana nimekuja na hii longi imeraruka, kwa sababu ukivaa longi imeraruka tayari wewe uko kwa bracket ya robbery. Ukivaa longi nini, mtu aibe simu mahali utokee hapo, watu wanaweza kuwa hata na mob. Mimi naambia wewe Mr. President, Ya kwamba tutachoka. Watu wanajifanya wanakuogopa, eti wabunge wanakuogopa. Mimi president ya wanageto, mimi sikuogopi,
Kuja tuandamane, kuja tuandamane.
mimi sikuogopi.
Wewe kuja.
Na mimi nasema juzi niliongea na Stephen Kalonzo na nikaweka meeting na Kalonzo, nikaweka meeting na Martha Karua, nikaweka meeting na Raila Amolo Odinga, nimekuwa na former president Uhuru Kenyatta, nikawaambia lazima wanijoin ili hiyo jinga, vijana wamechoka na kuwekwa ndani, vijana wamechoka na kufrustratiwa, wamama wamechoka na kupoteza vijana. Ni wakati lazima mpee vijana solution. Kama ni ngumu, tutatafuta hiyo solution sisi wenyewe.
Waache wizi ya kura, waache wizi ya kura.
So mimi sina mengi, namalizia nikisema hivi, on next week na travel next week tarehe 7, tarehe 7 najua nitakuwa na meeting na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua na Kalonzo Musyoka ili tu chat way forward.
Ongelea kuhusu watu wa IEBC. Hawezi tubwa.
Asante na Mungu awabariki.